Mchungwa ni jamii ya citrus ambayo ustawi zaidi katika upande wa mashariki mwa Kenya, sana sana wenye joto kiasi, mvua na udongo wenye rutuba. Takriban kilomita 62 kutoka jiji la Machakos, tunasafiri hadi eneo la Nziu, kaunti ya Makueni na kupatana na mkulima wa machungwa Pascal Kisongoa. Katika hali ya upanzi wa miche ya michungwa, mkulima huanza kwa kutengeneza shamba na shimo la kina cha sentimita 60 na pia upana wa mita 3, kisha mchanga kuchanganywa na mbolea.
Unachimba shimo yako ya 2x2 ama 3x3 kulingana na eneo ulipo. Unachukua kijiko moja ya changarawe, kijiko ya mbolea na topsoil, una mix katika hiyo ratio.
Mche wa mchungwa unaweza kupandikizwa kabla au baada ya kuhamishwa, lakini una faida mingi ukiwa umepandikizwa kabla ya kuhamishwa shambani, mojawapo ikiwa ni kuzaa kwa wakati unaostahili.
Mchungwa uliotoka kwa nursery direct ukiwa umeunganishwa, uko na faida zake, unazaa haraka kulingana na kupanda ndimu alafu ulee ndo uunganishe. Katika kuunganisha, wakati wa kupanda unakuja, una make sure ile shimo yako wakati unapanda mche kwenye ile scion imeunganishwa iko juu ya shimo, ndio isije ikafunikwa na mchanga wakati wa mvua.
Mti huu wa mchungwa kama mitunda mingine hupatwa na magonjwa aina tofauti yakiwemo ya baridi na pia wadudu aina tofauti. Mkulima akiraiwa kuangazia miche yake kwa kutumia dawa zinazostahili kujikinga kutokana na magonjwa.
Ikishashika hapo ndo utakuwa una monitor wadudu na magonjwa yanayoathiri miti zetu. Alafu ukimonitor ndo utajua dawa zenye unafaa kutumia ama venye utaupalilia, uta make sure iko mahali pasafi kusipokuwa na wadudu.
Inachukua mti huu takriban mwaka mmoja na miezi 8 kuanza kuotesha maua na kuzaa, lakini kwa kiasi kidogo. Lakini ifikiapo miaka 3 mkulima anaanza kupata mazao yake kwa wingi jinsi anavyotunza miti yake.
Baada ya mwaka moja na nusu na 8 months ndo utaanza kuona mti wako umeanza kutoa maua. Kidogo kidogo hapo ndo mara ya kwanza huenda ikaanguka hiyo maua kwa sababu bado ni mdogo sana, hauwezi hold. Lakini sasa kutoka hapo the next mara ina flower, hiyo maua itakuwa strong. Na sasa hapo utakuwa unaweza harvest.
Pascal anasema kuwa soko la matunda haya imeweza kunogea katika sehemu hiyo, kilo moja ikiuzwa kati ya shilingi 30 na 40, mti mmoja akivuna zaidi ya kilo 200.
Mnunuzi anakujia kwa shamba, unakuja unakata, unampimia kilo zenye anahitaji. Kilo unaweza uza kuanzia shilingi 30, 40, 50. Moja kama hii size inaweza kupea kama kilo 200 ama zaidi.
Chungwa ni chanzo kizuri cha vitamin C na likiwa na madini muhimu ya chuma ambayo huboresha hali yetu ya miili kwa kuitia nguvu, akisema kuwa kama familia pia wameweza kufaidika pakubwa kimasomo na kutangamana na jamii zingine katika hali hii ya ukulima.
Tumesoma boarding school na sote tumelipiwa karo na hii machungwa. Machungwa iko na pesa. Pia iko na faida zake kwa mwili, vitamin B. Pia imetuunganisha na watu tofauti tofauti. Kama wanunuzi unapata kuna zile relationship, unapata tunaingiana na kabila zingine, tuna interact.
Fredrick Wambua, makala ya Kilimo na Undugu.